Marehemu Ruge, huyu ni Jordan mwanaye Ruge, huyu hapa naye ni Juju mwanaye Ruge. Kwa hiyo tuliona tulipopata mwaliko ni vyema sana waje hapa na wao watambue kazi ya baba, na of course Mungu anapojalia waweze na wao kuhamasika na kuelewa changamoto za watoto ambao tuko nao hapa. Ni somo kwetu sisi wote, watu wazima of course, lakini kwa watoto wetu hawa ambao labda wamebahatika kuliko wengineo, kutambua kwamba wamebahatika kuliko wengineo, lakini ni kitu kimoja. Tunashukuru sana kwa of course Bwana James kuja nyumbani. Vitu vingi sana kaka yetu alikuwa anavifanya tulikuwa hata hatuvifahamu. Kuna vile vya redioni, vya kazini, lakini kuna vile vya binafsi. Kwa hiyo kama hii hapa kuna sehemu kubwa ya binafsi ambayo na sisi hatukuifahamu, lakini Bwana James alikuja nyumbani akawaeleza wazee kazi kubwa aliyoifanya Ruge katika upande wa kusaidia. Na of course namkumbuka Ruge kwenye masuala ya vijana mtaani na nini. Ni mtu ambaye kikweli hata mpaka leo ukitembea barabarani kuna mtu atakwambia bwana kaka alikuwa anafanya hiki, alikuwa anawa encourage sana. Na ni kweli of course tunategemea ni kitu ambacho kitaendelea kwa kila mtu kibinafsi na kitaasisi na kama nchi, kujaribu kuangalia watoto kama ni watoto wetu. Kwa hiyo hatuna mengi sana kweli, tutamshukuru sana Bwana James na kipindi kizima hiki ambacho nadhani kuna kaka pale anaweza akaja akaelezea kwa urefu zaidi mchango wa Ruge kwenye upande wa maisha ya Bwana James. Sitakuwa natendea haki nikizungumza mimi kwa sababu sifahamu vizuri kwa undani. Asanteni, lakini nawashukuru kwa yote.
Shikamoo. Leo nimekuja kuambia kama wote tuna changamoto. Nitawaambia watu wawili waliokuwa na changamoto lakini sasa hivi ni watu wakubwa. Wa kwanza ni Diamond. Wote mnajua Diamond. Diamond alianza kuwa mtoto, alikuwa haendi shule. Alikuwa anakaa barabarani. Mama yangu aliniambia kama Diamond alianza hivyo, alafu sasa hivi wote tunamuona kama mtu mkubwa. Mtu wa pili aliyekuwa na changamoto ni Rais Samia Suluhu. Alikuwa nimesoma Shubi dadangu ana kitabu kuhusu Samia Suluhu. Ameisoma, kaniambia kama Samia Suluhu alianza kuwa na mtoto shuleni alienda, lakini mara kwanza alikuwa kaenda alafu kafeli, lakini hajaacha kwenda shule, aliendelea alafu ameweza. Sasa hivi tunamwona kama rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Makofi sana kwa Juju. Anaonyesha jinsi gani kwamba usikate tamaa hata kama unapitia changamoto ipi, iko siku utainuka na maisha yataendelea. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuweza kumkaribisha mwakilishi wa Global Publishers, ambaye kama kuna mwakilishi yoyote wa Global yuko ndani ya ukumbi huu, basi karibu naye kwa neno katika siku ya leo ya James ambako tunazindua kitabu chake. Kama hajafika basi nimemwona pia kakangu Atanas ambaye yuko hapa, naye pia amehusika kwa namna moja ama nyingine kubwa.